Point ni zaidi ya habari.
Kwa hiyo kama kuna kitu hakijatimizwa kwa upande wako, unakaa na mwajiri wako kwa ajili ya kuzungumza kwamba bana, hiki na hiki na hiki imekuwaje mpaka sasa bado hakijatimizwa. Mwajiri wako anakupa majibu ni lini atatimiza na kwa namna gani atatimiza. Lakini imekuwa tofauti kwa Dejan, kulala na kuamka siku ya jana ametoa hiyo taarifa na akaaga kuondoka kambini akarejea Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama Simba kwanza tumesikitishwa na kitendo hicho kwa mchezaji wa kaliba kama yake kuchukua maamuzi kama hayo, kwa sababu uvunjaji wa mkataba una procedure zake. Kwa hiyo sisi kama Simba tutakwenda kuchukua hatua stahiki kuona ni kwa namna gani pande zote mbili kila mmoja anapata haki yake. Lakini kwa sasa Dejan hayuko tena kwenye msafara wa Simba na hayuko tena kwenye klabu ya Simba.
Lakini sasa hivi mashabiki na wadau wa soka wapo njia panda, Ahmed Ally, kwa sababu hayajawekwa bayana ni vitu vipi hasa ambavyo labda mmeshindwana na mchezaji huyo mpaka kuamua kwenda kwenye mitandao na kuandika vile ambavyo yeye ameandika. Unaweza ukatufafanulia zaidi hapo ni vitu gani hasa ambavyo mmeshindwana na mchezaji?
Kiukweli mwenye nafasi ya kuzungumza ni kitu gani tumeshindwana ni yeye mwenyewe Bwana Mzungu. Sisi kwa upande wetu, unajua kwenye mkataba mna vitu vingi mmekubaliana. Kwa hiyo kuna ambavyo vinatimizwa hapo hapo na kuna vingine vinakuwa ni kosa. Kwa yeye ndio yupo kwenye nafasi nzuri ya kusema kitu gani Simba hawajamtimizia, na ndio maana ameamua kutoa taarifa ya kuvunja mkataba. Sisi kama Simba bado tunamtambua yule alikuwa ni mchezaji wetu na mambo mengine yote yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa sababu sio sisi ambao tumekuwa kwenye upande wa kuvunja mkataba.
Kwa hiyo sasa nyinyi Simba kwa upande wenu mnaona kwamba mmemtimizia mchezaji kila kitu alichokihitaji kulingana na makubaliano ya mkataba wenu?
Si kila kitu tumetimiza. Mshahara wake amepokea kama kawaida tangu amewasili, signing fee yake amepokea kama kawaida. Inawezekana akawa hajamaliziwa, lakini ni lazima angemaliziwa kwa sababu ni haki yake. Vitu vyote vya msingi amekuwa akipata. Kwa hiyo yeye anafahamu zaidi kitu gani alikuwa anakihitaji na klabu haijamtimizia, na ameshindwa pia na kuvumilia, akaamua kuvunja mkataba. Sababu lazima tuwe realistic tunu. Kila kitu huwa ni hatua. Hata kama kuna kitu umeahidiwa kwenye mkataba wake, haimaanishi ukiahidiwa leo utapewa kesho. Kwa hiyo kuna muda hapa kuja kutimiziwa hicho kitu. Ukitazama muda wa mkataba ambao ameutumikia Dejan ni miezi miwili pekee, kutoka mwezi wa 8 tena mwezi mmoja, kutoka mwezi wa 8 na huu mwezi wa 9. Kwa hiyo hata kama kuna kitu hakijatimizwa bado kuna muda mrefu. Mkataba wake ni wa miaka mitatu. Mwezi mmoja tu umemtosha yeye kuona ya kwamba mkataba haujatimizwa na kuvunja mkataba. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu aina gani na amechukua maamuzi aina gani, na sisi kama Simba tunasema kwamba tutachukua hatua stahiki, kila mmoja apate haki yake, maisha yaendelee.
Lisemwalo lipo na kama halipo huenda laja. Ahmed, kuna mengi yanazungumzwa, masuala ya malazi, masuala ya usafiri na vitu vingine vingi, lakini kubwa hasa ni mazingira aliyokuwepo nayo yeye kama mchezaji ndani ya klabu yake. Hebu tuweke wazi pia, alikuwa anaishi vizuri na wachezaji wenzake, hakuna tatizo lolote kwenye masuala ya kunyapaliwa na vitu kama hivyo?
Wachezaji wote wa Simba wakisajiliwa lazima wapatie usafiri, tena usafiri mzuri. Na wachezaji wa Simba ndio wachezaji wanaomiliki magari mazuri kuliko wachezaji wote Tanzania. Kwa hiyo swala la usafiri tu, hajapata usafiri wake hivi sasa kwa sababu magari yameagizwa, lakini angepata usafiri wake. Masuala ya malazi hakuna shida. Wachezaji wa Simba ndio wachezaji wanaoishi mahala pazuri kuliko wachezaji wote Tanzania hii. Kwa hiyo vile vile amepewa makazi mazuri kwa uwezo wa klabu. Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba kila kitu kwa upande wake kilikuwa kwa sisi Simba tumekuwa tumetimiza. Hayo masuala ya kuishi na wenzie na nini, hayo ni masuala yake yeye na wachezaji wenzie, namna ya kuinteract ambayo haihusiani na masuala ya kimikataba. Lakini hata hivyo vile vile alikuwa ameshaanza kuzoeana na wenzie na kila kitu kilikuwa kiko shwari.
Lakini Ahmed, ni wewe uliotuaminisha na kumtambulisha kwamba lete mzungu, lete mzungu. Mbona siku zenyewe zimekuwa 52 tu, lete mzungu imekuwa chali tu, imekuwaje?
Ni kweli mzungu ana balaa, mzungu ana tari, mzungu anajua boli, lakini ameshindwa kuonyesha kile ambacho sisi wana Simba tulikuwa tunakitaraji kutoka kwake. Sasa hilo linabaki kuwa sio jambo letu sisi, tulimpa imani.
Tukampa mkataba tena wa muda mrefu, na nishawahi kusema ndio mchezaji aliyesaini mkataba wa muda mrefu zaidi kuliko mchezaji yote Simba Sports Club, mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo ni kwa sababu ya imani yetu kwake, tuliamini angeweza kufanya mambo makubwa sana kutokana na uwezo wake, lakini imekuwa tofauti, amekula nyoya mapema.
Kwa hiyo balaa la mzungu limeisha rasmi jana.
Balaa la mzungu limeisha rasmi jana, katuachia nyimbo zetu, sasa sijui itakuwaje. Mzungu imeisha rasmi jana.
Mlete mzungu. Haya bwana, asante sana Ahmed Ally kwa kuungana nasi moja kwa moja kwenye Sports HQ, na tumesikia kile ambacho amekitolea ufafanuzi kwa upande wao klabu ya Simba.
Nadhani ni milango sasa ya wachambuzi wetu kwa hili ambalo limetokea. Kunaonekana kwamba bado wachezaji kama vile kuna kitu hawajakizoea kwenye mazingira tofauti pale ambapo wanapoenda kukutana nao. Ibrahim Masud.
Jana tulizungumza hapa historia, habari ilivyotoka tu mapema tulikuwa kwenye taarifa za habari za kimataifa, tukazungumza hii habari mapema sana. Na though tumekaa toka jana mpaka leo, taarifa zote mbili kutoka pande zote mbili hazijazungumza kuhusiana na sababu kubwa ambazo zilizofanya aamue kuvunja mkataba.
Kuvunja mkataba.
Na taarifa yake inaonekana kwamba anasema amevunja mkataba kwa sababu kuna baadhi ya vitu kwake havikutendwa kama ambavyo labda walikubaliana awali. Lakini unasikia kauli ya afisa wa habari wa klabu, manager wa habari, anasema kwamba kulikuwa kila kitu kiko sawa, hakukuwa na taarifa nyingine tofauti na hizo either. Na akasema, akafika tu akasema kwamba hata kama ingekuwa ni swala la kutokumaliziwa labda signing fee, haya ni masala ya kukaa chini na kuzungumza. Lakini from nowhere aliamka tu akatoa taarifa tena kwenye mitandao ya kijamii. Mimi moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa naviangalia muda mrefu sana, na hili nilisema toka awali wakati amekuja, kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwa vina miss na vinasababisha huyu mtu labda ashindwe kuonesha uwezo wake. Hakuna klabu inasajili mchezaji ambaye hakuna uwezo katika sehemu nyingine. Kiukweli wanakuwa na uwezo katika sehemu nyingine, lakini kushindwa kwa mchezaji kwenda kuclick katika sehemu nyingine, kuna sababu nyingi sana ambazo zinamsababisha mchezaji ashindwe kuclick. Possible mchezaji akafanya vizuri katika klabu moja, akaja kwenye klabu yako namba mbili akashindwa kufanya vizuri vile ambavyo alikuwa akifanya katika klabu namba moja. Kuna factors nyingi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo mimi niliwahi kuvizungumza sana kuhusiana na Dejan, nilizungumza kuhusiana na ile chain ya communication baina yake yeye na wachezaji kutoka ndani ya uwanja, viwanja vya mazoezi mpaka katika viwanja vya mechi. Unazungumza, unamwangalia mchezaji anavyocheza, unaangalia running zile anazofanya akiwa ndani ya uwanja na nini kila kitu, unasema mbona huyu ana kila kitu, control nzuri, touch yake ya mpira unaweza kuona nzuri, ana uwezo mkubwa kupiga pasi, anaweza kukimbia. Na kuna baadhi ya magoli amefunga, na amefunga goli moja katika ligi, goli zuri kabisa mechi dhidi ya KMC. Lakini unajiuliza maswali, kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinaweza kumfanya mchezaji either afike kwenye kila mafanikio yake.